Guys, amening'ata.
Tena kumbe mda sasa hivi tunaishi na mazombi eh?
Zombi gani anakuwaga mwembamba? Mavampire yote wanakuwaga vibonge.
Ah, basi vampire.
Eti eh?
Mm.
Ngoja tuje madaktari.
Pole mwaya eh?
Pole. Hey, watu wana roho mbaya.
Mimi nashindwa kuelewa.
Mimi nashindwa kuelewa.
Yaani sijui ilikuwaje pale.
Kaa chini tujadili. Kaa chini tujadili. Kaa chini tujadili.
Maana naona kisilani. Ina maana mtu akaribia kufa kana lazima angatenzie.
Nashangaa. Na huyu anaonekana ashakufa.
Unataka gani kama amekufa?
Wewe mwangalia alivyolala, mtu alikufa mjui. Kusoma hujui hata picha huoni.
Ndio maana alikuwa anahangaika anasema kichwa kinamuuma.
Sasa je? Watu walikuwa na dharau. Wewe unawashwa?
Eh?
Kaa chini, mambo ya kiserikali, mambo ya polisi. Wajichanganye.
Pole mwaya amang'ata na marehemu.
Alama hiyo utakuachia. Na hisi utazeeka nayo.
Vipi? Sawa. We Mishi, upo sawa? Kwani unajisikiaje? Unajisikiaje?
Mungu wangu. Basi niite gari. Wewe niache, unaning'ata. Sasa mambo gani ya kung'atana? Wewe umepatwa na nini? We Mishi wewe. Mishi. Hebu amka Mishi.
Nahitaji kufahamu kuhusu ili tukio lililotokea hapa chuoni. Huyu binti aliyefariki kabla hajamng'ata mwingine, yeye anakuwa katika hali gani?
Ghafla tu anabadilika, anakuwa anatetemeka sana mithili ya mtu mwenye baridi kali, na anakuwa ni mtu mwenye kiu fulani hivi, so akishindwa kujizuia yale maumivu ndo anamvamia mtu anao.
Sasa wewe kama rais wa chuo hiki unafahamu nini kuhusu hili tukio?
Binafsi mpaka sasa sina taarifa zozote na wala sina maelezo yote yanayohusiana.
Okay. Na wewe kama mlinzi wa hapa chuoni unafahamu nini kwa upande wako kuhusu hili swala?
Mimi sijui chochote. Naona tu mambo yanatokea tokea tu hapa.
President. President Mishi amening'ata.
Mishi amekung'ata?
Ndio, afu mbaya zaidi imemwacha kule nyuma. Inaonyesha ameshafariki.
Kwa hiyo huyu aliyekung'ata wewe na yeye si aling'atwa? Alafu ndo akaja akakung'ata wewe? Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo inaonyesha hili tatizo ni la kuambukiza. Mwende mkapumzike. Kamanda, tuelekee eneo la tukio tafadhali. Rais, mchukue binti, nendeni. Mlinzi, naomba tuongozane eneo la tukio. Twende eneo la tukio.
Sawa.
Wewe mfuate yule. Nendeni kule. Wewe tuongozane hivi. Fanya haraka, changamka.
Nyie, mmemwona wapi lecturer Jeda?
Lecturer Jeda, sisi kona zake zote tunazifahamu. Yaani ukitaka tukupeleke tunakupeleka sasa hivi.
Tusipoteze muda sasa.
Twendeni.
Changamkeni.
Aileen, unajua wewe ni moja kati ya wasichana wazuri na warembo sana hapa chuoni kwetu. Yaani kwa uzuri na urembo uliokuwa nao, yaani sidhani kama unastahili hata kuteseka. Wewe ni mwanamke ambaye unapaswa kuheshimiwa na kupewa kila thamani ya mwanamke mzuri. Nikuahidi tu, kama utanikubalia maombi yangu, basi nitakutunza na nitakupatia heshima kubwa ambayo sijawahi kumpatia mwanamke mwingine yoyote.
Lakini lecturer, nimesikia kuna taarifa zinasambaa hapa chuo, una wanawake wengi na unatumia madaraka yako vibaya kuwalaghai wanafunzi.
Hizo ni taarifa ambazo ulipewa, lakini mimi nikwambie, ukihitaji kunifahamu mimi, niulize mimi mwenyewe. Usitaki kujua historia yangu kutoka kwenye midomo ya watu wengine. Unajua mti wenye matunda na unapigwa mawe, au wewe uamini hilo? Naomba nisikilize. Wewe muda huu unapaswa kujua nini ambacho unahitaji kutoka kwangu, nikufanyie nini kwenye maisha yako ili kuwa bora zaidi kuliko ulivyo sasa. Lakini ukitaka kusikiliza watu wanasema nini kuhusu mimi, sidhani kama itakuwa sawa, kwa sababu watakwambia vitu vingi vya uongo kuhusu mimi.
Unajua mimi ni mtu ambaye najali, nathamini na najua umuhimu wa mwanamke. Najua kumpatia heshima mwanamke ambaye anastahili kupewa. Kwa hata wengine pia wanatamani kupata nafasi kutoka kwangu, na ndio maana watazungumza vitu vya uongo, mradi tu watu waweze kuniweka mbali na wewe.
Nitaamini vipi hayo maneno yako kama ni maneno ya kuniweka karibu ili nikuamini?
Wewe nipatie nafasi tu, alafu mimi nitakuaminisha kwa vitendo. Unanielewa?
Uko chini ya ulinzi kuanzia sasa kwa kosa la kutumia madaraka yako vibaya.
Afande, sasa mimi nimefanya nini kwani?
Nimeshasema upo chini ya ulinzi kwa kutumia madaraka yako vibaya.
Lakini afande, tunaweza tukazungumza.
Sitaki kutumia nguvu, tii sheria bila shuruti. Naomba tuongozane kituoni.
Askari, naomba niruhusu nimpige mabuti huyu kwa kosa la kutembea na wanafunzi.
Twende kituoni.
Zanura. Zanura. Yaani Zanura wewe kunifanyia hivi kweli?
No, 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 no.
Zanura.
Kamanda, vipi kuhusu demu wako tukakuitie?
Sitaki mimi. Makaburi ya mwejui lakini kifo mnakiona. Mnataka mimi nikandie debe? Bora niwe najichukulia sheria mkononi.
Pole, usijali Belinda.
Vipi jamani, kuna tatizo?
Twende twende, usinipoteze muda bwana.
Ah, lecturer, yule mzinifu mwacha kanyee debe.
Bwana mimi nasema. Usiwaambie, mimi nasema bwana.
Waambie basi.
Ile safari unayoiona kituoni.
Kituoni?
Pale alipo kwanza lecture ana kesi ya unyanyasaji wa kijinsia. Chochote kinachopita machoni mwake lecturer yeye ndani akifumbiagi macho. Yeye uwezi amini chuo kizima hiki wanafunzi wote yeye kalamba.
Hadi sisi.
Wasichana wote hapa chuo. Hajamwacha hata mmoja salama, wote kapita nao.
Wewe hebu nyoosha maelezo bwana, sio wote.
Keke. Na wewe kwani umenusurika kweli? Amekuacha salama?
Kuwa na heshima wewe. Usifikiri kila msichana ana mentality sawa na mnavyofikiri nyinyi.
Basi tufanye wewe Keke umenusurika.
Kwa ufupi, anatumia madaraka yake vibaya, anaomba wasichana wa chuoni rushwa ya ngono ili afaulishe mitihani. Ananyanyasa watoto wa kike yule baba.
Kwa jina fasaha anaitwa kiungo mchezeshaji. Kwa kifupi yule playboy.
Kapiga kifumbo cheza,
kawachezesha kweli kweli.
Lecturer, subiri twende tuone anapelekwa kituo gani.
Kweli kabisa. Taarifa za uhakika.
Okay, sasa nyinyi nendeni, acha mimi nilifuatilie.
Zanura.
Mambo zenu.
Poa.
Wow, jamani Zanura, nikupongeze sana kwa maamuzi mazuri uliyofanya. Kiukweli ni hatua kubwa mno ambayo binafsi sikutarajia kama unaweza kufanya kitu kama hicho. Umetusurprise ujue. Chuo kizima kina furaha, nikiwemo mimi na wasichana wenzetu wamefurahi mno kwa sababu umetuwakilisha vyema. Ujue lecturer yule alikuwa anatuchukulia kama vyombo vya starehe. Yaani leo anakuona huyu anamdamp, kesho na yule, like that. So umeenda umesimama kama mwanamke, umetuwakilisha. Thank you. Na wengi mno walikuwa wanashindwa kusimama kama ulivyosimama wewe, kwa sababu ya nafasi alionayo, so hakuna mtu anaweza kumpinga. Kwenye hilo mimi nikupongeze sana sana.
Kiukweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini kitu kinachoniwazisha mpaka sasa, mimi nitawezaje kufanya mtihani?
Kuhusu mtihani, don't worry about it. Mimi binafsi nitasimama, nitakusupport and also with my baby na wasichana wengine wengi, kwa sababu umetufurahisha wengi, hakuna mtu anaweza kuacha kusupport bwana. So enjoy, utafanya mtihani vizuri tu.
Okay, nitashukuru sana.
Congratulations.
Kwa hiyo Mishi amekufa mwenyewe umemuona kabisa live.
Ndiyo, kwa sababu tulikuwepo pamoja. Ghafla akasema ajisikia vibaya, kichwa kinamuuma. Nikamwambia sawa, ngoja basi tuangalie usafiri. Yeye nageuka pembeni akaning'ata hapa.
Haujamchokoza kweli, maana nyinyi mchanza ugomvi tu. Nyie mnaga nguvu, mnang'ata.
Sijamchokoza.
Na wewe unajisikiaje hapo sasa hivi?
Mimi najisikia vizuri, sina tatizo lolote.
Uko sawa kabisa?
Sema uko sawa.
Unajua President, walau mimi nilikuwa na changamoto, lakini vitu ambavyo vilikuwa vinatokea hapa chuo na vikumbuka vyote. Vimeanza muda mrefu sana, lakini hatua hazikuchukuliwa. Sasa ilipofikia sasa hivi hali imekuwa ni too late. Inaonyesha kwamba hili tatizo ni la kuambukizana hili. Yaani kama Nora alimng'ata Mishi, Nora akafariki, inaonyesha kwamba hili tatizo linapomtokea mtu huwa anahitaji damu, na ndiyo maana inamjia hali ya kutamani kumng'ata mwanadamu mwenzie. Yaani kuna uwezekano mkubwa kwamba hata huyu Aisha pia pengine hapo alipo ameshaambukizwa, ila tu madhara yake hayatokei siku hiyo hiyo au hayatokei kwa muda huo huo. Hebu sogeni kidogo. Ni mbaya. Vipi wewe Aisha?
Najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya? Unajisikiaje?
Nasikia.
Tukufunge kamba?
Hamna damu hapa.
Damu?
Hamna damu hata kidogo.
Wewe hebu kuweni watulivu kwanza.
Tukamsaidie.
Hili ni tatizo, unaenda kumsaidia tu bila mpango maalum. Inaonyesha Aisha pia ameshaanza kumwaffect ile hali. Kwa uhakika ambao tunao, hili tatizo limeanzia kwa Nora, kwa sababu Nora ndio aliyemng'ata Mishi. Sawa. Kwa hiyo kwanza tupate chanzo cha tatizo lenyewe, tufahamu yeye Nora ameambukizwa na nani. Sawa. Na je, yuko mwingine mwenye tatizo kama hili? Fuatilieni kujua mara ya mwisho Nora alikuwa na nani. Hebu ulizeni kwa wanafunzi wengine. Sawa. Mara ya mwisho Nora alikuwa na kina nani? Sawa. Madam, tumfuatilie huyu Aisha. Belinda, njooni mama. Mmefanikiwa kumuona Aisha huko?
Hapana, sijamuona.
Hamjamuona? Naye ameanza kuaffect na ile hali. Ametoka akiwa anakimbia pale darasani. Sasa kuweni makini sana. Sawa? Inaonyesha ile tatizo limeanza kuwa kubwa hivi sasa. Kuweni makini asije akamng'ata mtu mwingine huko. Sawa? Na mkiwakutana na watu wengine pia huko mwambie wawe makini sasa hivi. Hebu tukamwangalie huku President, muangalie huku.
Wewe kaa mbali na mimi. Usije karibu na mimi, usije karibu na mimi. Udugu.
Udugu. Hivi kweli huyu yupo sawa?
Mbona kama anakuja kama anodi babajini, kama Terminator?
Mimi namuona.
Udugu. Kwa leo don't trust anybody. To be careful. Kumbuka kama mbali na mimi.
Usiniguse.
Habari ya wakati huu wapenzi na wafuatiliaji wote wa kazi zetu, tukimaanisha tamthilia yetu pendwa kabisa ya Lamination na tamthilia yetu nyingine mpya ya Mwendo Kasi. Naomba niwape taarifa kwamba tuna chaneli yetu mpya huko YouTube inayoitwa Mahili Media. Tunawaomba wapenzi na mashabiki wote twende tukaisubscribe chaneli hiyo, kwa sababu hivi punde tamthilia yetu mpya ya Mwendo Kasi itaendelea kubaki kwenye chaneli hii ya Sahil Mahili, lakini ile tamthilia yetu ya Lamination itaruka kwenye chaneli yetu hiyo mpya inayoitwa Mahili Media. Na tunafanya hivyo ili kuondoa msongamano, kwa sababu zinaporuka tamthilia mbili kwenye chaneli moja, kuna wakati kunatokea kucheleweshwa kwa episodi ili kupisha tamthilia nyingine episodi yake iruke. Sasa kuondoa hilo na kutambua kwamba watu wana kiu ya tamthilia zote mbili, kuna watu wana kiu ya Mwendo Kasi na kuna watu wana kiu ya Lamination na kuna watu wana kiu ya zote, basi moja tutaenda kuiachia kwenye chaneli yetu mpya inayoitwa Mahili Media. Ni kama Dula umemuita Abdalla tu, yani baada ya Sahil Mahili una search Mahili Media, una subscribe pale, unaenda kuifuatilia Lamination. Hivi punde itakuwa inaruka kupitia chaneli hiyo. Kwa tunaomba mkaisubscribe kwa wingi, na tutakuwa tunaweka link tunaipost kwenye chaneli yetu hii hiyo, chaneli mpya, ili tuweze kuifahamu na wote tukaifuatilie huko. Thank you. Lamination tunayo, Mwendo Kasi tunayo, hakuna kupoa hapo. I love you my fans.
Fanyama kama una jarada kwa kina na itunze faraja, Wasijema hakina husuda ya ndani we siri, tujaradie na lamination